Mungu anamwambia, anajitambulisha ili aelewe anazungumza na nani, si ndio? Aelewe kwamba hapa anazungumza na nani, kwa sababu yeye alikuwa anatazama kijiti kinawaka, anaona mbona kama haya ni maajabu. Pengine aliwaza kuna uchawi huko, au aliwaza kuna nini. Mungu akamtoa huko, akampeleka moja kwa moja ili aelewe kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, wa baba yako, yaani maana yake ni Mungu wako. Haleluya! Mungu ana njia nyingi za kumtokea mtu. Amina. Cha pili anamwambia nini? Vua viatu vyako. Haleluya! Vua viatu vyako, maana nchi hii usimamayo nchi takatifu. Musa anapovua viatu, Mungu anaendelea kusema. Haleluya! Kumbe lengo la Mungu kuja ilikuwa ni aseme na huyo Musa. Amejitambulisha kwamba mimi ni baba yako, lakini kabla hajaongea anataka avue viatu. Haleluya! Vua viatu. Kwa nini Mungu anataka Musa avue viatu? Ameshajitambulisha. Ni kwa nini Mungu anataka Musa avue viatu? Haleluya! Yaani hili ni swali, tuko darasani, tunatakiwa kujiuliza ni kwa nini Mungu alitaka Musa avue viatu? Haleluya! Kama kuna mtu mmoja anaweza akanisaidia. Amen. Mwingine niliona mkono hapo kwa katibu.
Wa miguu. Miguu ya mtu imebeba utayari. Tayari. Musa katika hali ya wito aliyokuwa ameitwa, au Mungu namna alivyokuwa amejifunua kwa Musa. Mungu alikuwa na appointment na Musa kwa ajili ya
Haleluya! Vua viatu. Vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Haleluya! Baada ya kuvua anasema, yakini nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri. Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi katika hii, kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Haleluya! Biblia inasema Musa akaambiwa avue viatu. Haleluya! Baada ya kuvua viatu, Mungu akaanza kusema na yeye, akaanza kumpa yale maelekezo ambayo ndio yalimleta ili akutane naye katikati ya huo msitu. Haleluya! Biblia inasema Mungu akamwambia kwamba ameyasikia mateso ya watu wake kule Misri. Amen. Yaani kumbe Mungu alisikia mateso ya watu kwenye nchi fulani, akatazama kwenye ile nchi fulani asione mtu ambaye anataka amtume. Haleluya! Akaamua kwenda kwenye nchi fulani, aanze kukutana na mtu fulani ili aanze kumwambia, unajua taifa fulani kuna vita, unajua ile nchi kuna ugomvi, kuna shida, kuna changamoto, na kuna watu wamenililia kwa ajili ya hiyo changamoto. Sasa nataka nikutume ukaimaliza hiyo changamoto katika jina la Yesu. Amen. Lakini ni nini? Kuna kuvua viatu. Ni kitu gani nataka kusema tusipoteze muda? Mungu anapotaka kukutuma lazima kuna kujiandaa. Haleluya. Mungu anapotaka kumtuma mtu lazima kuna maandalizi. Musa akaambiwa avue viatu. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, vua viatu. Kanisa, Mungu anapotaka atutumie lazima tuvue viatu. Ni viatu gani? Kila mtu ana kiatu chake. Haleluya.
Kila mtu ana kiatu chake, mwingine anakijua, mwingine akijua, lakini kila mtu ana viatu. Mungu anapotaka kulitumia kanisa, Mungu anapotaka kumtumia mtu, lazima uvue viatu. Huwezi kwenda na hivyo viatu vyako. Yaani aliposema Mungu kwamba vua viatu, maana mahali hapa ni nchi ufanyaje? Hebu ngoja tuone hapa. Ni patakatifu. Haleluya. Yaani maana yake hivyo viatu ni vichafu, si ndio? Sio vizuri. Hivyo viatu, kwenye hivyo viatu kuna shida. Haleluya. Maana kama ni nguo angesema vua na nguo, vua na nini. Haleluya. Lakini ni nini? Amesema vua viatu, maana hiyo nchi usimamapo ni mahali patakatifu. Ni nini nataka kusema? Kuna viatu. Viatu maana yake vina shida. Haleluya. Ni kiatu gani? Haleluya. Mtumishi mmoja akajibu akasema Musa alikuwa ana skendo zake, si ndio? Aliua kule. Haleluya. Musa aliua. Haleluya. Yaani Musa sasa tuseme alikuwa ni adui kwenye ile nchi aliyotoka, si ndio? Musa alikuwa adui, maana alifanya tukio moja ambalo yani mpaka mwenyewe akaamua kukimbia, si ndio? Kwa hiyo kule alikuwa adui, lakini Mungu anapomtokea anamwambia vua viatu. Ni nini? Yaani achana na, yani maana yake kwa lugha rahisi, achana na zile habari zote, maliza mambo yote ya zamani, jiandae kwa sababu nataka nikutume. Haleluya. Yaani maana yake kwa lugha rahisi tu ni kwamba achana na mambo yote yaliyopita. Usikumbuke kama uliua kule ninapotaka kukutuma. Yaani jiandae kwa sababu nataka nikutume. Haleluya. Vua viatu. Kanisa, ni nini nataka kusema? Nataka kusema na kanisa kwa habari ya kuvua viatu. Haleluya. Mungu anataka akutumie. Kuna watu wako hapa, Mungu anasema na wao wavue viatu, awatume Morogoro kwa ajili ya watu wanaomlilia, lakini mtu hataki kuvua viatu. Haleluya. Kuna watu wako hapa, Mungu anataka awatume Kenya. Haleluya. Kuna watu kule Kenya hawana amani, yaani shida yao kubwa ni amani. Wanalia, wanasema Mungu uko wapi? Tunahitaji amani yako, wewe ni Mungu wa amani. Mungu akitazama ni mtume nani? Yule aliyemtegemea na yeye ndio huyo. Yaani anawaza mtu fulani nikimtoa hapa nikimpeleka sehemu fulani, amani inatawala. Sasa huyo mtu ameambiwa vua viatu, kwani anavua? Havui. Haleluya. Mungu anasema na wewe uvue viatu asubuhi ya leo. Una kiatu gani ambacho kinamzuia Mungu kukutuma kule anapotaka kukutuma? Haleluya. Ni kiatu gani ulichokivaa? Ni cha thamani gani mbele za Mungu hata ushindwe kukivua hicho kiatu ili Mungu akutume kule anapotaka kukutuma? Haleluya. Mungu anataka akutume. Mungu anataka mtume. Unajua kuna watu wengi wanapotezaga pointi kwa sababu akijiangalia hivi anajiona yeye ni wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Na Mungu amekuokoa kwa makusudi. Haleluya. Mungu amekuokoa kwa makusudi. Watu wengi wanashindwa kumsikiliza Mungu na kumtii kwa sababu wakijiangalia wanajiona, yaani Mungu anitume mimi? Acha kumtuma Pastor Dani pale, acha nitume mimi. Haleluya. Yaani kabisa mimi kabisa mimi najijua maisha yangu nayajua, hata mchungaji anayajua. Eti aache kuwatuma watu wengine aje anitume mimi. Ni nini? Mungu anasema vua kiatu. Haleluya. Vua viatu. Vua kiatu. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka upeleke habari njema mahali. Mungu anataka uende mahali watu wakapone. Haleluya. Kwa nini hutaki kuvua kiatu? Hicho kiatu kina thamani gani? Haleluya.
Mungu anasema vua kiatu chako. Ni kiatu gani unakijua? Mwingine kiatu kinaweza kikawa ni uongo. Yaani mtu ni muongo mpaka amepitiliza. Hata akija kwa mchungaji anasema uongo. Mwanangu, mbona sijakuona ibada Jumatatu? Nilikuambia uje tukutane, hujaja. Jumanne nikategemea utakuja ibada. Mwanangu, yani baba, ghafla tu nikapata safari nikaenda Same. Kumbe hajaenda. Haleluya. Yaani ghafla tu baba nikapata safari, nikapigiwa simu kule, kuna ndugu yangu alikuwa ametoka sijui Mwanza, kumbe hana hata ndugu Mwanza. Ni nini? Uongo. Yaani uongo. Hii ni kiatu. Yaani hicho tu kinakufanya Mungu asikutume. Maana anajua utaenda hata kusema uongo kule atakapokutuma. Utaanza kufika pale, Mungu amenituma hapa. Hata vile hujatumwa unasema ulitumwa. Amina. Na hata alikutuma hajakwambia uende ukaseme nimekutuma. Wewe nenda tu kama mtu anayepita. Amen. Uongo ni kiatu ambacho kinaweza kikamfanya Mungu asikutume. Haleluya. Uzinzi ni kiatu hicho. Mungu hawezi kumtuma mtu mzinzi. Mungu ni Mungu mtakatifu. Haleluya. Atakutumaje? Anakuangalia kabisa, anataka akutume. Anakujua. Haleluya. Anakujua kabisa kwamba huyu, unajua Mungu anapokuja sio kama hakujui, anakujua. Anapokuambia vua viatu, maana yake uachane na hizo habari zako, akubadilishe. Haleluya. Uachane na hizo habari zako, usahau yote nini nini nini. Mungu aanze kukutumia. Usiangalie historia kwamba unajua mimi hata watu wote wananijuaga kule, mimi nilikuaga nafanyaga hivi mimi. Usiangalie historia. Haleluya. Mungu anapokuambia kitu wewe tii. Haleluya. Utii, Mungu aanze kusema kile ambacho anataka kusema, akutume kule anataka kukutuma. Haleluya. Ngoja niseme kitu niseme ka ushuhuda kamoja hivi. Lakini sitasema kwa nguvu kwa sababu sitataka baba asikie. Amina. Siku moja baba akasema, walikuwa wako kama vijana wangapi? Ukifanya fujo nao huna bahati. Wanakutia kwenye roba, wanakupiga kwenye gunia hilo, wakimaliza hao na gunia lao. Amina. Lakini sasa hivi ni mchungaji. Amina. Hayuko tena kule. Amen. Baba atakuwa hajasikia. Baba hayupo tena kule, sasa hivi ni mchungaji. Amina. Kwa hiyo Mungu anapokuita, anapotaka kukutumia, usianze kuangalia mimi nilikuwaga nani baadaye, sijui nilikuwaga kule, nilikuwa mwizi, nilikuwa kahaba na kaba, nafanyaje? Hapana. Mungu anabadilisha historia. Wewe Mungu akikuambia jambo fanya. Vua viatu, vua viatu. Haleluya. Mungu anataka kukutumia kanisa. Mungu anataka kukutumia mtu wa Mungu, na anasema na wewe asubuhi ya leo, vua hivyo viatu. Amen. Mungu anasema uvue viatu. Unajua kuna watu, kuna mtu ni waziri mkuu kama Yusufu. Haleluya. Kuna mtu ni waziri mkuu kama Yusufu. Yaani ni huyo mtu anajulikana. Yaani hata wachawi wakiangalia wanajua huyu ni mtu fulani, si ndio? Huyu ni rais. Yaani wenyewe wanaangalia, wanamuelewa mtu. Wanajua kwa sababu kila mtu kuna kile kitu kiko ndani yake amekibeba. Haleluya. Unaweza ukashindwa kufika kwa sababu hukuvua viatu. Amen. Yusufu alivyozaliwa hakuwa tu waziri mkuu. Kuna mahali alipita. Alipita huku na huko, alipita huku na huko, mpaka ikafika wakati kusudi la Mungu likatimia, akawa waziri mkuu. Kuna mahali alipita. Haleluya. Kuna mahali alijishusha. Yaani pale alipotakiwa kujishusha alijishusha. Pale alipotakiwa kufanyaje? Yaani maana yake ni nini? Alivua viatu, alipita kwenye matengenezo. Haleluya.
Baadaye akaja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo usiangalie hali yako ya sasa, usiangalie maisha yako ambayo umepita, usiangalie watu wanakujuaje, usiangalie watu wanakuelewaje. Haleluya! Unaposikia sauti ndani, Mungu anasema na wewe kwa habari ya jambo fulani. Unajua kuna watu hata anaweza akasikia Roho Mtakatifu anasema unatakiwa ukamhubirie fulani, anaanza kusema fulani wa kuhubiri si angeenda mama yenu yule ndio wainjilisti wanakuaga. Haleluya! Yaani yeye anajitoaga na kujitoaga, anajitoaga, yaani kabisa anaona huyu ni Mungu. Maana Mungu Bwana, Mungu hajifichagi kama mashetani sijui kama manini, hapana. Hata hapa amejitambulisha. Amen. Hata hapa amejitambulisha ili huyu mtu asipate shida. Maana yule pengine hata angesema ni mashetani haya yananiambia mimi niende kule wakanimalize.